Ungane na familia na wanamichezo wote katika kuomboleza msiba wa dada yetu, dada Hadija, ambaye alifariki kutokana na ajali ya gari wakati akielekea Arusha kwa ajili ya kwenda kuishangilia Yanga. Sisi kama wanamichezo kwa kweli tumesikitishwa sana na jambo hilo, lakini yote kwa yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio akampangia kila binadamu siku yake. Ilikuwa ndio siku yake, Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwetu sisi kama wanamichezo ni kuendelea kushikamana, kushirikiana kama hivi ambavyo tumefanya leo. Wanamichezo wengi wamejitokeza kwa ajili ya kumsindikiza dada yetu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Na mara nyingi kwenye michezo hii hatubaguani. Wote tunakuwa na michezo, ama wa Yanga ama wa Simba, wote tunakuwa ni kitu kimoja pale inapotokea shida. Kwa hiyo kilichojitokeza leo ni kuonyesha ule mshikamano wa wanamichezo katika kumsindikiza dada yetu. Kwa hiyo wamekuja wanamichezo aina mbalimbali wa timu tofauti. Kwa kweli kwenye hilo tunafarijika sana. Lakini mwisho wa yote tumtakie dada yetu insha Allah Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hapana, sina lolote kwa kweli. Tumekuja kumzika shabiki wa Yanga, lakini licha ya kwamba shabiki ni wa Yanga, lakini bado tuko na watu wa Simba pia wenye vyeo vikubwa kabisa. Na pembeni yangu hapa niko na mwenyekiti wa Simba Bwana Mangungu. Kaka, tunaomba ujitambulishe vizuri jina lako kwa wasiokufahamu na kutuelezea labda ni kwa nini pengine uko hapa, umeguswa vipi na msiba huu?
Mimi niseme tu kwamba nimehudhuria kama watu wengine walivyoweza kuhudhuria, lakini zaidi tumekuja kumzika mpenzi mshabiki wa mwana michezo mwenzetu ambaye amepoteza uhai akiwa anaenda kwenye mchezo. Kwa hiyo nimekuja kwanza kuja kushiriki, lakini pia kujenga ushirikiano na mshikamano uliopo baina ya vilabu vyetu. Sisi wote tuko katika nyanja ya michezo, kwa hiyo tujenge msingi wa kushirikiana kwenye raha na shida, na mchezo siku zote lazima uwe ni jambo ambalo linajenga mahusiano na mashirikiano zaidi kuliko kujenga uhasama. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu kubwa tunatoa pole kwa wenzetu ambao wamefikwa na msiba huu. Kila mmoja yuko katika njia hiyo ya kuelekea kama Mwenyezi Mungu alivyotuagiza kwamba kila nafsi itaonja mauti, basi yeye ametangulia na sisi tunasubiri wakati wetu.
Vipi, kulikuwa na salamu zozote labda za kiofisi kutoka Simba kwenda Yanga kuhusiana na tukio hili?
Tulishatoa salamu na tumeshatuma barua rasmi ya kutoa pole kwa uongozi wa Yanga na washabiki na wapenzi wa Yanga.
Okay, asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.